Niliona tu mgeni mmoja mzee, mheshimu, atusalamie, tusanitize kwa jina la Yesu. Saa hii unajua tumekuwa very careful kwa sababu ya hii ugonjwa, tunapigana nayo sana kwa utukufu wa Mungu. Semeni amen. Karibu sana mzee, tusalamie. Ndio huyo hapo brother, huyo. Salamie kwa jina la Yesu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unaniona nisalimie tu. Bwana Yesu apewe sifa. Shukuru Mungu kwa fursa hii ambaye nimepewa mahali hapa ili niweze kuwasalimia. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Charles Opio, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Haleluya. Mimi ni mfungwa katika Kristo. Amen. Na ninatumaini ya kwamba Bwana ako na malengo na makusudi. Haleluya. Ya mimi kukanyaga mahali hapa, nasema ni Kristo. Haleluya. Sikujua siku ya leo kama nitakanyaga mahali hapa, lakini nimesikia nikihimizwa, tembea mahali pale ubarikiwe pamoja nao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na imani na ninatumai ya kwamba Mungu aliyeanzisha kazi hii ataipeleka mbali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mzidi kukaa katika Kristo na mtembee katika Bwana. Haleluya. Maana Kristo mwenyewe anasema ya kwamba naja upesi. Amen. Saa ambayo huijui na hautarajii, Kristo anakuja. Haleluya. Na ninataka kukuambia jambo moja ya kwamba ajapokuja Kristo, mambo yako yanakuja upesi. Haleluya. Tumainia Bwana, angalia Kristo na utaona mkono wake, na wacha neema ya Bwana ikubariki na Mungu awe pamoja nao.
Amen. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Tupigie makofi mazuri. Haleluya. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu sana. Na ijulikane duniani kote. Na ijulikane, na ijulikane wewe ni Mungu. Haleluya, tunaimba Baba. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane Baba, na ijulikane watenda mambo makuu sana. Na ijulikane duniani kote. I stand before your people this afternoon, Jehovah God. Thank you so much for allowing me to be a vessel to be used for you. Spirit of the living God, use me today as a vessel, Lord. Let your name be glorified. Let your name be exalted, O God. Thank you for your mercies, Yeshua HaMashiach. Thank you for what you have done in our lives, O God. You have been fighting our battles each and every day. Thank you, Father. Providing for us. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Can you say amen? Can you say amen? Appreciate my dear wife, Pastor Purity. Appreciate her for the good leading. God bless you. God keep you. I'm speaking on the subject that I call keys of open doors. We have been fasting and praying from Wednesday. Hey, fasting ni Ngumu. Fasting ni kazi. We have been praying and waiting upon God in prayer and fasting for 5 days. And today, by the grace of God, we are breaking our fasting. And this word here, Revelation chapter 3, verse number 8, it says, I know your works. Behold, I've set before you an open door that no man can shut it. For you have little strength and have kept my word. You have not denied my name. I'm praying every day that God will confirm this word in your life. That man has malaria. I pray every day that God will confirm this word in your life. May your doors open in Jesus' name. The kingdom of God is governed by keys. Vifunguo. Everything you want in the kingdom of God is wrapped in a key. You cannot open doors in the kingdom without the key. Matthew chapter 16 verse 19. Nataka unifuate maana hii kitu itatimia. 16 verse 19. You will testify this year. That one I believe. Matthew 16 verse 19. And I will give unto you the keys of the kingdom of heaven. And whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you shall loose on earth shall be loosed in heaven. This is an authority. This is God giving you and me the kingdom, the authority. Can you say, I have authority? Come on, can you say I have authority? Come on, talk to me. Can you say I have authority? Can you say I have authority? Now listen, sikiza hivi. Yesu anasema nitakupatia ufunguo. Hapa ni baada ya Peter kuambia Yesu who he was. After alipata the revelation of who Christ is. Yesu alipouliza ya kwamba watu husema mimi ni nani? Na maandiko yanasema Peter akasema you are the Christ. Akamwambia ya kwamba kwa sababu ya hiyo ufunuo, because of the revelation, I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Akaendelea akamwambia kwamba and I will give you the keys of the kingdom. Can you say hallelujah? Can you say I have the keys of the kingdom? Hallelujah. Sikiza wapendwa, when you understand you have the keys, na akamwambia kile atafanyia the keys. Listen to this, follow me please. Akamwambia whatever you shall bind, chochote utafunga. Wacha nitoe koti niachilie injili. Mimi niliitwa tu kuhubiri, sina kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhubiri injili peke yake. Hiyo ndio mshahara yangu. Sema amen. Listen, akamwambia hivi, I will give you the keys. Alafu akamwambia whatever you shall bind. Another version inasema whatever you shall permit. Chochote utaruhusu hapa duniani kitafanya nini? Kitafanyika. Chochote utakataa kuruhusu hapa duniani hakitafanyika. Ni kumaanisha, my daughters, my son, chochote utasema hii haiwezi nifanyikia, hata mbinguni nasema vile umesema, hata sisi tumekubali. Oh my, ya. I wish you can get this revelation. Listen to this church. Chochote utasema hapa, as long as you are on earth. Let me surprise you today. God cannot operate without you praying him to operate on earth. So kile unasema Baba, hii haiwezi fanyika. Ukisema sitazika mtu, my friend, hautazika. There is a level in this church mimi nimefika. Hii level mi church sizikangi watu. Kukufa kufa hapa. Hapa mwenzako hata kama uliota kukufa jana, hapo ukufangi. Level ya kuzika watu hapa sinanga hiyo. Hiyo class hapana, nilikataa, nikaifunga huko, nikaifunga hapa na mbinguni wakaifunga. Na kutangazia kile utafunga hapa, hata mbinguni inafunga. Ninasema hata mbinguni inafunga. Mtoto wa Mungu, jielewe wewe ni nani. Jielewe kile umebeba. Jielewe ya kwamba umepewa mamlaka, umepewa ufunguo. Yesu akamwambia kwamba chochote utakachofunga hapa duniani mbinguni kitafungwa. Ni kumaanishaje, daughters? Whatever you permit You say, okay, it's okay. Whatever you permit is permitted in heaven. But we are not dwelling here. We are dwelling on those keys. The keys of open doors. Wapendwa, milango zimefunguliwa. Sisemi ya kwamba zitafunguliwa Manyali, nasema zimefunguliwa. Geukia mwenzako mwambie milango zimefunguliwa. Now listen to this. Everybody, you need a door. Each and every one of you need a door. I tell you, you need a door. And men are doors. I tell you, men are doors. Each one of us here, we need a door. I need a door. For you to enter into my house, you need to enter with that door. But which are the keys of open doors? Number one. Ooh. Number one, before you know the keys, you know the evidence of open doors. Ni nini inaonyesha evidence kwa Kiswahili ni nini hiyo? Evidence of open doors. Ushahidi, asante sana. Kumbe Rondi kunajua Kiswahili. Ushahidi wa kwamba milango zimefunguka. Number one, evidence of open doors. Isaiah chapter 60 verse number 11. Evidence ya kwamba huyu mtu milango zake zimefunguka. Nataka evidence kwa jina la Yesu. Si mtu anashikanga na evidence. Si inasemekananga huyu amefanya hivi, alafu unaulizwa wapi? Come on, unaulizwa wapi nini? Aya 60 verse number 11. Kama umefika pale sema oh yes. Inasema, therefore thy gates shall, can we read together? Read your Bible. 1, 2, 3, read your Bible. Therefore thy gates shall be open continually. They shall not be shut day or that men may bring unto you forces of the Gentiles, and that their kings may be brought. Can you say amen? Number one evidence, if you are writing down, number one evidence that doors have opened for you, men will be commanded to bring things to you. Raposi, brakateli, bizibragataya. Number one evidence that doors have opened for you, men will be commanded to bring things to you. Watu wanaamrishwa, si ati unawaomba, si ati unawatext, unaambia kwamba naomba ngiri moja. Mtu anaamrishwa maana anatuma M-Pesa. Kwa sababu gani? The evidence of open doors, men will be commanded, because the Bible says that your gates shall be open day and night, that men may do what? Ooh, Jesus. Men may do what? Men may bring. Ukiona vitu zinaanza kukamukamu, na nakuombea zianze kukamu. Nakuombea zianze kukamu. Wewe ambaye umesema amen, pokea hiyo. Nasema nakuombea zianze kukamu. Vitu zianze kuja kuja. Ukiona vitu zinaanza kuja kuja, elewa ni evidence ya milango zimefunguka. Unasikia mtu utafuti job, job inakutafuta. Utafuti job, job inakutafuta. Utafuti vitu, vitu vinakutafuta. Yesu akasema, seek ye my kingdom and all these things shall be brought, shall be added. Na kuombea kama kuhani wako katika jina takatifu la Yesu Kristo, maana mbingu inanisikia, hata ardhi inanisikia. May your doors open. May men bring to you whatever you desire. Hey, this church is too sleep today. I say, may men bring that which you desire. I say, may somebody bring to you that which you have been praying for. Father, begin with me as their pastor. Niletee kila kitu ambacho nimeombea sana. Kile unaombea sana, Mungu ataamurisha mtu akuletee. Aya kapro sabrakate brikitalaba. Nasema kile umeombea sana, Mungu ataamurisha mtu akuletee. Aya ya ya ya, kuna watu wanaroga ibada. Nasema kile umeomba sana, Mungu ataamurisha mtu akuletee. Ninatangaza Kitengela, Kitengela, chochote unaomba Mungu, chochote umeomba sana, ninaomba mbingu ambayo inaniheshimu, Mungu ambaye ananiheshimu kama kuhani wenyu, aamurishe watu wakuletee hiyo kitu. Sema yes. Aya, sema yes. Sema I receive. Sikiza bwana. Huyu Mungu, evidence of open doors. Things will be brought. My friend, I tell you, shida yenu ya kutestify. Lakini ukianza kutestify zile vitu umeletewa, unakaa unafanyiwa shopping. Shop unaletewa kwa nyumba. Ni evidence milango zimefunguka. How will you know doors are open for me? Ni watu kukuletea vitu.
Unakaa hivi, yani unakaa tu unasurpriseiwa. Mtu anakuambia kuja nikupeleke saluni. Anakupiga saluni ya ngiri 3. Unajua shida ni ile ya kwamba wewe umezoea saluni ya sultani. So mtu akupeleka saluni ya ngiri 3 unamwambia mazee kuja nikuone kando. Unaambia mazee hiyo sultani, mimi nashonanga sultani. Ngiri 2,500 nipatie. No. When God lifts you to another level, accept it. Nasema Mungu akikuinua kwa level kubwa, kubali. Haya. Kubali ile level umeinuliwa. Usiwahi kataa level yako. Usiwahi kataa level yako. Ile level Mungu amekuweka, kubali. Maana sikiza, wakati unajishusha, unajua shida ya Waafrika wanajionanga maskini. And that's what, let me tell you church. Nasikia Roho akiniambia nikuambie hii ni dose. Roho ananiambia waambie hii. Sikiza, when you see yourself poor and you are top there, God will make sure you come down. God have mercy. Oh, God have mercy. The problem is right now, wale wanajiita mahustler ni billionaires, they are calling themselves hustlers. I will never call myself a hustler. Never. Never. Because what I confess, I possess. Sa Kenya, mabillionaires ndio wanajiita maskini. Billionaire anakuja church, anakuja na nyeke. Na ako na pesa, anakuja. Unajua mimi ni hustler bwana, maisha ni ngumu. Na sasa ana pesa. Mungu atakuleta pale unataka. Lakini ukiwa top, mwambie Mungu nakutukuza na kuinua. Sitakuwa na kiburi, lakini asante kwa ile umeniweka. Sitajirudisha chini. Ambia mwenzako kataa kujirudisha chini. Amen. Semeni amen. Usikubali kujirudisha chini bwana. No, I'm not against anyone, but I'm against somebody you bring yourself down to the level God has lifted you up. Sasa for example, wewe unaweza afford mayai, unaweza afford hiyo vitu zote za chakula mzuri mzuri. Alafu sasa you find yourself God has blessed you, but now you lower yourself. Unasema haki tuna pesa, haki hatuna pesa, haki maisha imekuwa ngumu. Na God anaona kabisa this person. Mungu, let me tell you church, hata wale wananiangalia kwa online, Mungu akiangalia kwamba unaweza toa, uko na uwezo wa kutoa kama 1000, lakini unatoa 50 bob, atahakikisha kurudisha kwa 50. Okay, naona mmenyamaza. God looks at the heart. Anasemaje? Give according to how God has blessed you. If God has blessed you, wacha kujificha. Ambia watu I'm blessed. Unajua shida yetu inakuanga ni ati watoto niko na kiburi. No. Kama umebarikiwa, hata usiposema mtu anasema umebarikiwa. I pray for you today in the name of the Lord. People will bring things. Why? Because your doors are what? Number 2, kama umepata hiyo point sema amen. Revelation 3:20. Point number 2. Revelation 3:20. Ukiwa pale tu useme hallelujah ama hujafika. Revelation 3:20. Inasema aje? Open doors. Inasema 20. Behold, mmefika pale. Mmefika 3:20. Ama haiko kwa Bible yako? Iko kwa Bible. Talk to me, iko kwa Bible. Haya, inasema aje? Behold, I stand at what? Come on, at what? And do what? Knock. If any man hear my voice and open the door, I will come in him and I will sup with him and he with me. Soma Kiswahili, sema amen. Listen to this chart. Look at me. Listen, listen. Number one door you should open is your heart. You should open your heart to Christ to enter. Anasema ya kwamba ninasimama mlangoni. Huyo ni nani? Si malaika, huyo si Raila, huyo si Uhuru Kenyatta. Ni Yesu anasema ninasimama wapi? Talk to me, nasimama wapi? Mlangoni. Mlangoni mwa roho yako. Anasimama anangojea. Imagine Jesus anasimama kwa milango za watu, maroho za watu. Hata watu wakiingia club, Yesu anaingia club. But how loving Christ is. Kwa nini kwa club ikifika saa 9, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase. Na hapo Yesu ameingia anabisha. Friends, let me tell you, open your heart to Christ to enter. Hiyo akiingia hapa, because this is number one door. Your heart is number one door.
If you want the doors to open, open this heart to God. Mruhusu aingie, Yesu aingie. Kwa hiyo roho aingie, pap akae ndani. Oh, hallelujah. Ninakumbuka miaka karibu 20 iliyopita nilihubiriwa na Muoria, akaniambia malai, halai, halai. Yesu iko, Yesu iko hapa. Yesu iko bisha roho yako. Yesu iko bisha roho yako. Yesu iko bisha, Yesu taka ingia. Fungua roho yako. Nikafungua kaingia. Kuanzia hiyo siku mpaka siku ya leo nimeona matunda ya Yesu Kristo. Nasema nimeona matunda ya wokovu. Mruhusu Yesu aingie ndani ya roho yako mpendwa. Kukuja church si kwenda heaven. Nahubiri tena. Kuenda church si kwenda heaven. It is Christ inside you takes you to heaven. Sema amen. Going to church. Kwenda church si kwenda heaven. Kwenda church, moyo wako ni mlango. Sema amen. Moyo wetu wapendwa ni mlango wa Yesu. Moyo wako peke yake ukifungua, Yesu anaingia anasema wacha tukule na wewe pamoja. That's why maadui zako watapigana na wewe, lakini hawakuwezi, maana Yesu aliyeingia akakaa anakudefend. Nasema Yesu aliyeingia anakudefend. Nasema Yesu aliyeingia anakudefend. Sema yes. Number 3, open doors. Key number 4 is you must see open doors. Yeah? You must do what? You must see. Ephesians 1:18. Doors cannot open until you see them. You must see, my friend. See. See the open doors. Ephesians iko wapi? Nyuma ya Genesis. Okay, nisomee Ephesians chapter number 1 verse 18. Ephesians 1 verse 18. Read, Pastor.
The Bible says, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints.
The eyes of your understanding being what? Being enlightened. Macho yako yafunguke mpendwa. Doors cannot open until you see open doors. Watoto wa Mungu, acha niwaambie. Oneni milango zimefunguka. Hazifungukangi tu. Lazima uzione. Lazima uamke useme ninaona baraka. Mimi nakuombea, nafunga, naomba. Juzi one week nimelala saa 6, mama Prince. Saa 6 ya usiku nawaombea na majina. By the way, nowadays we know all of you by name. We pray for all of you by name. Ah, hiyo amen iko na madharau. Phyllis na Bernard nawaombeanga na majina. Landry, nani? Je, naomba baba, naombea John, naombea Queen, naombea Eunice, naombea Esther, naombea Penina, naombea na wajua nawaombea. Sasa kama tunawaombea na mke wangu, tunafunga na kuomba. Sasa wewe usijiroge uone. Si uanze kuona milango zikifunguka. How can doors open but you don't see the doors? You must see the promotion, Eunice. You must see it first. Before it comes, see it. Nilihubiri hiyo Sunday hapa. Nasema hivi, kabla zionekane, si uzione. Si ujione ukiolewa. Si ujione ukienda ng'ambo. Si ujione Mungu akikupigania. Kwanza ujione ndio utakuwa. Haya, nimesema kitu ya maana sana. Lazima ujione. Ona. Ona harusi yako. Sasa wewe shida uonangi harusi. Wewe unaonanga tu vitu zingine. Ona, ona. Jackson, ona hiyo kazi. Ione tu hata kabla uipate uione. Hakuna kitu ya maana kama kuona na macho ya imani. Kuna pastor wangu mmoja ako Usenge. Usenge anaitwa Osborne. Anaenda kumconsecrate kama apostle hapo pale Usenge. So nilikuwa napanga panga vitu, akanambia Bishop, naamini Mungu nikulipie ndege ukuja nayo Kisumu. Huyu jamaa anaona, mimi napendanga Wajaluo. Wajaluo wanaonanga vitu. Kweli na roho ya Ujaluo kidogo. Mjaluo hata akiwa anafanya kama house manager, anajiita I'm the contractor. I'm a contractor. Sema amen. Ona. But that spirit mnafaa muiadapt. Hiyo roho ni mzuri sana. Si roho ya kujionanga tu akimimi, akimimi sina shida, akimimi, akimimi, akisijui, akimimi, aki niko na shida, aki sijui, aki kama tatu. No. Ona, ona. Ona. Aliniambia nataka kulipia ndege. Akaniambia siku ya consecration, aliniambia tunakutana sijui hoteli fulani, watu wanagather. Wakisha gather ndio tukuje na convoy na polisi. Nikasema uki Mjaluo bwana, Ujaluo itambariki. Na ako ushago. Na mimi niko Kitengela. Ambia mwenzako ona.
Kuja church, uliza soja, nafikanga napiga hapa, nakuja naambia God, this one confirm it Father. This one nitaweka Mungu kwa kona na hili neno. Maana unaweza funga Mungu na neno. Sikizeni wapendwa, Mungu hafungangwi na machozi. Ati, Mungu nihurumie, unaona vile wananipiga, unaona vile wananisema, unaona vile wanataka kuniua. Mungu hakuna. Mwambie Jehova, umesema pigana na wale wanapigana na mimi. Psalm chapter 35 verse number 1. Psalm 35 verse 1 inasema pigana na wale wanapigana na mimi. Si machozi, hapana. Omba na neno. Nasema omba na neno. Mwambie God, you said, and you are not a liar. God, you said you shall open doors. And God, you said you have already opened. So God, I want those doors. You have a right to tell God, God, I want those doors. Don't pray with tears. Makamasi yako ifikangi kwa Mungu. Ni neno linafika kwa Mungu haraka. Ukitaka kufunga Mungu, mfunge na neno. Kenya sasa ukitaka kufunga rais wa Kenya, kumweza, mwambie imeandikwa kwa sheria. Sheria inammaliza. Na Mungu mwenyewe aliumba mbingu na nchi anaheshimu neno. Hakuna kitu Mungu anaheshimu kama hii neno. Wapendwa, hii usilale na Biblia kwa kitanda, hapana. Chukua neno na ulitume. Anasema ya kwamba neno langu ambalo nimelituma halitarudi bure. Ninawaambia kama watoto wa Mungu, hili neno halitarudi bure, lazima litimize kile Mungu alisema. Kama unaamini neno, sema yes. Sema yes. Afadhali useme Mungu kama wewe ni muongo, si afadhali tumoe scripture, si tuitoe. Si wewe ndio umesema ya kwamba Mungu nikikutii utanibariki. Mungu, si wewe ndio umesema nikitoa fungu la 10 utakemea mlambegu. Kemea hizi mamlambegu za magonjwa. Mungu, si wewe ndio umesema ya kwamba hautaruhusu magonjwa yaliyekuwa na watu wa Egypt yakuja kwa wana wa Israeli. Corona yesi nishika, haitakuja kwangu. Kwa sababu gani? Mimi ni mtoto wa Jehova. Kuna mambo lazima usimame na uambie Mungu sitayaruhusu kwa sababu wewe ndio umeandika. Ukitaka imani, mimi nitakudunga na imani. Me, I challenge God by the word. I tell God, you have, hey, mimi my friends, I challenge God by the word. I tell him, God, you have said. My friend, mimi kufa kwangu ni 90. 90 mkuje matanga. 90 years kujeni matanga ni kukaa sasa. 90. Wewe kama unakaanga unasema kai. Kuna jamaa moja na ni pasta muoga. Tulienda kuona crocodile. Crocodile ikachapa mkia pa. Jamaa akaruka huko. Nikamwambia bwana nini bwana unaruka? Siku moja tumekaa tunaye mahali hapa tunatulia. Sijui nini ikafanyika juu pa akastuka. Mimi situkangi, natulia. Kwa sababu gani? I can't die. I can't die. I'm protected. Friends, I'm protected. Friends, you are protected. Nobody can curse you. Nobody can bring you down. Why? Because the blessings of God, Job, they are upon your life. Sema amen. Tell your neighbor, see open doors. Sema amen. See, nashukuru Mungu kwa vijana wangu. Kile nafundishaga hapa, kuna wengine washikangi. Inashikanga hapa, oh, hawajakuja church wao. One of my sons, this anointing one. Siku moja one of my sons na wife yake juzi wakalambisha mtu kwa plot anointing. Anaenda hospitali Saitoti aponi. Akaulizwa, do you believe in the power of healing? Akasema yes. Akaambiwa lamba kidogo. Akalamba. Kwenda Saitoti tumbo imeisha. Friend, faith. Oh, kuna watu mjanijua. Kuna watu mjanijua mzuri. Sikiza, if you follow this man, let me tell you, this man is a man of faith. There is nothing else. Mimi ni mtu tu ya imani. Mimi sinanga ile kamata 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 toka kamata, hapana. Mimi niko na ile roho ya imani. Na kila kitu ni imani. Kukula ni imani. Kwa sababu gani? Maandiko yanasema chochote unafanya bila imani ni dhambi. So you must see open doors. Take yourself to the airport. Nipeleke airport siku moja JKIA. Tembea hapo. Vaa mzuri, ingia hapo JKIA, zungua kidogo. Uone vile ndege zinakaa. Ndio ile siku utakuwa unaenda utastuka. Semeni amen. Semeni tu amen wapendwa. Let us see open doors. See them. Ukiamka asubuhi, ukisalamia mume wako, acha kumwambia kai naumwa na kichwa, mwambie open doors. Semeni amen.
Ukiamuka Bwana kwa nyumba, wacha kuuliza bibi wapi chai, mwambie open doors. Wacha salamu ikuwe ni open doors. Maana ukitoka, my friends, God who called me, I'm standing on the altar. We pray for you with this girl daily. It's not a joke. We pray. Friends, we pray. And I don't fear warfares and battles and storms and everything. Hapana. Mimi hata watu wakuje 100 nitahubiri, wakuje 200 nitahubiri, wakuje 1000 nitahubiri. Yule hajakuja na ile stress ya kuulizanga mtu umepotelea wapi ilishanga. Maana nilikuwa najiweka kidonda ya tumbo. Nilikuwa najiweka kidonda, tumehubiriwa asubuhi kuhusu mawe. Kuna mawe zimewekwa mahali hazistahili. Sasa lazima zitolewe. Semeni amen. Semeni tu amen. So sitaki kidonda ya tumbo. Kanisa ni ya Yesu Bwana. Kanisa si yangu. Mimi sitaki stress. Ati Yesu ndiye alikufia church. Sasa hello, mbona ukuje church? Mbona ukuja? My friend. Ha, I'm there. Rinda kukula. Mimi nararuanga siku hizi. Nilikuwa level nyingine ya stress. Eunice, mbona sasa? Nani mbona hajakuja sasa? Nani mbona amesemaje? Nani mbona ameambiwaje sasa? Sasa ni mbona hakuja kanisani? Sasa mbona? Sasa hati kichwa mpaka kipara. Hii kipara ilikuja kwa sababu ya shida. Hii kipara ilikuja kwa sababu hiyo shida. Nikajua sasa kipara imeanza kuishi. Wapendwa, acha kujisumbua, amini Mungu. Amini Mungu. Amini Mungu. Ukimwamini Mungu aliyekuita, aliyeniita ni mwaminifu. Semeni amen. Number 4, as I finish, bold declarations about open doors. Bold, nasema bold declaration. Ego nyuma. Bold declaration. Job 22:28. Twende huko. Job 22:28. Watoto wa Mungu. Mmesikia niwaambie ukarwe ukiambia hiyo ingie kidogo. Ni mzuri. Saa ingine haya tu gari utembee. Sumbue mtu wa taksi mzunguke mrudi kwa nyumba. Job chapter 22 verse number inasemaje?
28.
King James Version.
Thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways.
Aha. Aha. The next verse.
When men are cast down, then thou shalt say, there is a lifting up.
Soma mara ya pili.
When men are cast down,
Ngoja kidogo. Wangapi wako na hiyo version ya when men are cast down? Wangapi wako na hiyo version? Labda mko na NIV, mwingine ako na Good News. Good News itakudanganya. Good News, nani ako na Good News? Good News ni watoto wa shule. Kizungu mzuri, English version ya makuhani ni King James Version. Hiyo ndio inaekanga Bible kwa utamu. Inasema verse 29, inasemaje? 1 2 3, read your Bible. 1 2 3.
when men are cast down, then thou shalt say, there is a lifting, there is lifting up.
There is lifting up. Ni kumaanishaje wapendwa? When men are cast down, you will say there is a lifting up. So sahi watu wanasema, oh, kimamana pale, you should not join their voice. You should not join their confession and saying ya kwamba biashara imekauka, itakauka yako. Sema kwamba when men are cast down, there is a lifting up. Nasema when men are cast down, there is a lifting up. Narudia tena, when men are cast down, there is a lifting up. Kama munisikii, nasema when men are cast down, there is a lifting up. Nasema when men are discouraged, there is a lifting up. When men say there is no money, you shall say there is money. When men say I am sick, you shall say I am healed. Semeni amen. Maandiko yanasema let the weak Eunice say I am strong. It doesn't say let them explain how weak they are. You don't explain how weak you are. You don't start explaining aki mimi nakuwa mjinga. No, you say mimi nakuwa mwerevu. Aki mimi nakuwa na ujinga. Hapana. You declare bold declaration. I declare over your life, your doors are open in Jesus' name. I say your doors are open in Jesus' name. Inua mkono wa right, sema my doors are open. Inua mkono wa right, sema my doors are open. Inua mkono wa right, sema my doors are open. Inua tena, sema my doors are open. Inua tena, sema my doors are open. Amen. Bold declarations. Kuna vitu unafaa usideclare. Declare bold declarations. Hallelujah. The last one, number 5. Joshua chapter 6 verse 1 to 10. Key number 5. Praise. Open doors.
Akaambiwa namna gani? Twende kwa Joshua chapter number 6 verse 1, if you can read for us.
Joshua 6 from verse number 1. The Bible says, now Jericho was straitly shut up.
It was shut up. Ni kumaanisha aje? Walifunga wapi? Niangalie hapo. Walikuwa wamefunga wapi? Kama walikuwa wamefunga wapi? Tuongee. The doors and the gates were shut. Let's continue.
Now Jericho was straitly shut up because of the children of Israel. None went out and none came in. Verse 2, and the Lord said unto Joshua, see, I have given into thy hand Jericho, and the king thereof, and the mighty men of valor.
Listen, stop there. Look at me with your two eyes. Look up, look up. Listen to this. Milango zimefungwa zote. Mungu anakujia Joshua. Number 1 anaambia Joshua aje? See. What does he tell Joshua? I don't know if you understand it. Anamwambia kwamba Joshua, see. Listen church.
Yes.
Milango zimefungwa. Sawa? Hii hata kama nikae hapa ni explain. Bible inasema Jericho ilikuwa imefungwa yote. Kutoka uingii, hauingii, hautoki. Hauruki, mko na mmefungiwa. Then Mungu anatokea Joshua, Power in the Word Ministry. Anamwambia number 1, do what? See. So kifunguo yako si kupiga nduru kwa jela, ni see. In the midst of the prison, see. Remember Joseph. Joseph alitupwa kwa gereza. Akiwa kwa gereza, kipawa yake ikainterpret ndoto. See. Yani aliambiwa hata hapa. That's why naambianga watu, hata unitupe Wajir, hata uniharibie jina, hata uongee mimi sijui ni pasa wa aina gani, as long as I can see, hautanirudisha chini. Ayaya kaprosa brakatabakate. Hata wacha nikwambie, huwezi uwa mtu ambaye ana see. Huwezi uwa mtu ana see the future. Huwezi uwa mtu ana see mahali anaenda. Huwezi maliza huduma ambaye kuna mchungaji anaona mahali wanaenda. Why? Joshua aliambiwa see. Hakuna kifunguo. Aliambiwa just see. Alafu akaambiwa ajendelea pastor. Huh? I have, verse 2, I have given unto your hand Jericho and the king thereof and the mighty men of valor. Hebu angalieni hapo wapendwa. Look at me, look up, look up. And sasa kuko na chaos, corona. Kila mahali COVID. Hata simba imeshikwa na corona. Umbwa, kuku zote. Kenya si hapa. Mungu anatokea Joshua. Oh my God. Anaambia Joshua, see. Alafu anamwambia nimekupea mamlaka. Lazima uone mamlaka ifanyangi kazi kama hujaona. Sikiza wazee wale mko hapa. You don't prove to your wife you are the man of the house as long as you see yourself as a man. Tosha. Ufai prove I am the man. Ndio mzee wa nyumba. No, ati mimi ni kichwa. Wachana kichwa na shingo. As long as you see authority in you. Let me tell you, see the authority you carry, friends. If you can see it, you can't be intimidated. Unajua tu huyu ni wangu na ako hapa na hakuna hata akisema anaenda, atafunga nguo afike kwao, akaekae arudi hapa. You are just in authority. I am in authority. So hata akisema nataka kwenda nini na acha sasa uanze kulia, nataka kunywa sumu, uanze my friend, you know you are in charge. See, I've given you authority. Alafu anamwambia namna gani? Ndio tulee verse number 3. And you shall compass the city, all of men of war, and go round about the city once. Thou shalt thou do 6 days. Hiyo ni instructions. Sema kila mlango iko na instruction. Niangalie na macho mawili hapa. Niangalie hapa. Listen to this. Hakuna mlango inanga instructions. Oh, kuna watu wananilenga. Wacheni kunilenga. Kila mlango queen iko na instruction. Okay, twende kwa milango zetu. Mlango yako ni aina gani? Yako mahali unaishi. Usiseme, wacha niseme zile ziko. Kuna milango ukienda town, ukifika town, kuna milango when you appear, just appearance, ikikufeel inafunguka. Is it true? Wale mmenenda hizi manyumba kubwa kubwa, hoteli kubwa kubwa. Tao, eh?
Ephraim anajua hiyo. Kuna milango ambazo ukienda, unaenda tu hivi. So unaona hiyo ni mlango haijafunguka, iko hapo. Sasa ukienda ukifika hapo kwa hiyo mlango hivi, inafanya nini? Ina open. Sawa sawa. Haya, tutoke hapo. Hiyo ni instruction, sawa. Kuna milango ambazo lazima uende kufanya nini? Kufanya nini? Haya, achana hiyo, hii namba 2. Kuna milango lazima unafinya kama ile ya Rodrick, unafinya kikitu. Inaitwa ngaje hiyo? Bell, unafinya. Inalia huko, alarm. Inalia kwa kitanda yake. Kuna mtu anabii. Bado hiyo ni instruction. Kuna milango mahali sisi tunatoka, mahali tumetoka huko. Kuna milango unakohoa. Oh, unajifanya ujui. Zile choo unaendanga ziko na milango, mtu akitokea unakohoa. Hiyo ni instruction ya kwamba I am inside. Ya. Kila mlango ina instruction yake. Semeni hallelujah. Then kuna milango zingine pia. Wangapi wanabarikiwa hapa? Kuna milango zingine lazima uongee. Come on. I tell you the truth, kuna milango lazima uongee. Kuna TV juzi mpaka nikasema Jesus, akijaluo ni gharama. Kuna TV, kuna jamaa tuna training naye, ako na TV. Sasa TV remote yake unaiambia Citizen TV, shwa inafungua. Nikamwambia hebu leta hiyo remote hapa. Wacha nisumbue remote ya wenyewe. Wacha nisumbue remote ya wenyewe. I think yours is that way. Unaiongelesha. Kama ni cartoon, Nickelodeon. Nickelodeon inaleta Nickelodeon. Si ni kweli? Sasa kuna milango Jackson lazima uongee. Sasa kuna milango wadada, wandugu wale mko hapa hujaoa. Kuna milango zingine za wanawake unataka kuoa lazima umuongeleshe. Na mwingine lazima ukohoe. Na mwingine lazima appearance yako. So lazima work out ukue fit. Body ikae poa, appearance. Na kufundisha kitu ya maana. Na kufundisha kitu ya maana. Sasa kuna milango lazima uapie. Kama unataka kuoa mtu lazima usimame kwa hiyo mlango. Usimame tu, anasema yes I do. Na mwingine ni kuongea, mwambie tu asikie tu sauti aseme I like that voice, I like the voice. Kwa vitu zote ujinga yote ile uko nayo, voice peke yake imemuguza. Are we together? Now, are you following this church? Come on, are you following? Are you following this? So wacha ukapo ukisema unatafuta kazi. Kuna milango zingine za kazi zinataka uapie. Okay, kuna milango zingine si wewe unafungua, kuna kuanga na msoja. Maybe Mjaluo ama Mluya. Anaambia unakuja kuona nani? Kuja kuona Madam Secretary. Sawa sawa, andika hapa. Alafu anakuja anafanya nini? Anafungua. Alafu unafanya nini? Unaingia. Sasa wewe na kimbelembele yako unadharau huyu mwenye amefanya nini? Amefungua. Ay. Huyu mwenye amefungua hapa, nyinyi wakati mmeingia wote, soja alikuwa pale anawaandikisha majina. Hata wengine mjamsalamia. Anaandika tu unapita, andika tu unapita. Why? Because understand there are doors, it takes another man to open for you that door. Ayakata. It takes another man to open for you that door. Sasa nitaenda Usenge. Usenge, mimi sijaenda Usenge, nimefika kwa kina Eunice tu Bondo. Lakini Usenge kupitia huyu my son amefungua mlango ya wachungaji. So when I will go there, nitakuwa na wachungaji kama 50 wa Usenge. Nitakuwa na wahubiria. Kwa sababu gani? Ni mtu mmoja ambaye niliona ya kwamba huyu tunaweza connect, akafungua. Geukia mwenzako mwambie, naweza kuwa mfunguzi wa mlango wako. Kama kuna Kiswahili kama hiyo Rodri, naweza kuwa mfunguzi. Mama Prince, wewe ndio msaidi. Kuna kufunguzi. Naweza kuwa I am the opener. I may be your pastor John, but I may be an opener of your door. Naweza fungua mlango hivi uingie. Aya, usinione hivi, usinidharau mpendwa. Kuna mlango mimi ndio naweza fungua uingie. So don't disrespect anybody. Never look down on people. Never look down, I say again, never look down on people. Kwa sababu huyo unamwangalia ako chini ndiye atafungua mlango. Si mseme tu amen. Siku moja nitaka kuhubiri kanisa ingine kubwa sana iko hapo. Kubwa. Kubwa. Sasa siwezi hata ni bishop mwenyewe anijui, nani wote wanijui. Asha moja tu wa church akasikia Mahali. Akaniambia nimkaribisha kwa sijui ilikuwa na fellowship. Utakuja? Nikamwambia nitakuja. Sikudharau, nikakimbia. Let me tell you, church, be very sensitive. Be very sensitive when you are even invited somewhere. Listen to this, church. Mtu Rodrick anaweza kuambia, Rodix, fanya hivi, kuna kitu nataka nikupatie. Situkutane saa 7 hapa Pizza Inn. Wewe na kiburi yako na ujinga yako unaenda pale Pizza Inn saa 9. Yeye alikuja saa 7. Listen to this. Labda alikuwa akuambie ka kitu kapenye breakthrough. Lakini wewe kwa sababu ya kutobia sensitive on timings and communicating with people, una miss. Nikakaribishwa, nikaambiwa kuja ubiri mara moja fellowship. Nikagonga. Kumaliza fellowship, akaambia sasa kwa fellowship. Sasa ikatoka kwa yeye ikakuja kwa chairman wa church. Chairman akaniambia, "Can you preach in our main fellowship?" Nikasema yes. Mimi huyo kwa main fellowship pa ikatoka kwa main fellowship ikaenda kwa ule anaitwa elder wa main. Akaniuliza, na mchungaji, unaweza kuhubiri kwa kesha? Nikasema eh. Mara moja kesha pa kuingia kesha ikatoka kwa elder ikaenda kwa reverend. Pastor akasema, "Can you preach in our main service?" Haya, nikasema, "Of course I can preach main service." Pa, what am I saying? People are doors. Never despise anyone that comes your way. Semeni amen. So milango zinafunguliwa na wanadamu. Ambaye mwenzako unaweza kuwa mfunguzi. Okay, wacha niongee hii. Niseme hii. Mwanamke hata kama amesoma ako na degree, kina Omamo, kina nani hao wakubwa wakubwa mabillionaires, hata Suluhu Hassan wote, I respect them and I honor them. Wakati inafika wa kuzaa, my dear friend, hey, my friend, hakuna mwenye anaweza zalisha, haezi jizalisha, lazima kukuwe na muzalishi. Hata kama we ni bilionea, mimi ndio nitakuzalisha. Hata kama we ni trilionea, ambia mtu wacha kiburi, heshimu watu. Ambia mtu heshimu watu. Kama unaheshimu, ambia mtu heshimu watu. Heshimu watu, my friend. Ukitaka milango isifunguliwe, heshimu watu. Mimi naheshimu watu. Yaani sinanga hiyo Mungu anajua. Sinanga hiyo. I don't know how to disrespect anyone. Because I know this man, I can meet him today. Tomorrow I can get him somewhere. Tomorrow he can be the person who will introduce me to a certain door. I declare over your life in Jesus' name, endelea kufollow instructions. Sasa nikumaliza niseme hivi, kila mlango, Penina, iko na instructions. Sasa si tunataka milango zifunguliwe. Kuna watu hapa, wacha niongee hivi Eunice. Kuna watu hapa instruction yako ya milango zako zifunguke, labda uliletwa tu kwa hii church unilishange ni kule. Si uombe na si ubiri na si ukemee mashetani. Kazi yako tu ni unilishe. Sasa wewe lazima uulize Mungu vile minister amesema, wewe ni mawe position gani? Wengine mliletwa hapa milango zao kufunguka ni kunilisha nishibe. Hapo najua hutaki kusema amen. Lakini mwenye ameletwa hiyo kazi lazima aseme amen. Maana imuumi, ambie mwenzako si wewe pastor anasema ni mimi. Sema amen. Ukisikia pastor amesema kitu inakuuma, juanga ya kwamba hiyo si area yako. Lakini ukisikia hiyo kitu inakushika mpaka unasikia naweza mfanyia shopping ya 10 20K leo. Sasa hiyo jua ni area yako. Sasa kuna watu unapelekwa kwa church yoyote in the world, unapelekwa na Mungu anasema wewe milango zao kufunguka kama mwanamke aliyelisha Elisha, kazi yako ni hii. So lazima ufollow instruct. Every door has what? Come on, every door has. Alafu wanaandikanga hapo chini wanasema aje? Follow. Mujamalizia. Malizia hiyo statement ya chini, follow instruction carefully. Wewe na wewe nayo unaniangusha. Hata Eunice unaniangusha. Follow instructions carefully. Ambia mwenzako carefully. Mluya lazima aseme carefully. Sema amen. Si mnaona man, inaitwa man ama menu? Wacha ya chakula.
Manual.
Manual ya TV ukinunua TV si unapewanga. Ala, hata simu yenu si unaambiwanga follow the instructions. Because not every door that opens just open because you are a man of God. They open because you follow instructions. Carefully. Thank you, Virginia. Carefully. Follow them carefully. Ikikwambia kwamba kanyaga, Hawa walipewa instructions wakaambiwa, aliambia Joshua, hii maandiko enda ubiri wewe mwenyewe mahali unataka. Akaambia Joshua, ambia watu wazunguke mara ngapi? Ipi hapa inasema sita, but he added the seventh time. Aliwaambia six according to this scripture. Aliwaambia six, alafu akiendelea chini akamwambia at the seventh time. Sawa sawa, tunaelewana? Now, aliwaambia six, but akamwambia at the seventh time is where the breakthrough will come. So akamwambia zungukeni. Wengine waliletwa kwa hii church waserve Mungu, wakaambiwa serve kwa 2 years, wakaserve 2 months na wakaenda. Mungu akasema okay, sawa sawa, achana, enda tu. Zunguka, kila mmoja na complain. Zunguka mara sita. Ya saba instruction, wakapiga praise na milango zikafunguka. Praise has a lot of power. Even when you are feeling down, even when you are feeling discouraged, praise has a lot of power. Holy Communion. Even when you are feeling down, praise has a lot of power. Praise God in the midst of the challenges. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Inua mikono yako mwambie Bwana asante kwa sababu milango zangu zimefunguka. Inua mikono yako juu mwambie asante, milango zangu zimefunguka. In the mighty name of the Lord. Those who have been watching us, God bless you. Your doors are open. Open your mouth, everybody. Open your mouth and say, God, thank you, my doors are open. Financial doors. Sema, confess it. Confess it. Milango zako zimefunguka. Come on, milango zako, worship him. Milango zako zimefunguka. Yes, come on, come on, come on, come on, come on. Worship him, worship him. Yes. Mwambie Bwana asante, milango zangu umefungua. Oh, ndiye maana anasema ya kwamba milango zako nimezifungua. Oh, Jesus, milango zetu, simama kwa miguu yako. Inua mikono yako, inua mikono yako kila mtu. Katika jina la Yesu, milango zetu zimefunguka. In the mighty name of the Lord. Yes, Lord, yes, Lord.
Thank you, Holy Spirit.
Listen to this church. Nimeombea hii siku ya leo. I will anoint those who are want to be anointed by me. I'll anoint them today. We are having Holy Communion. I prayed for it. This is known before God in heaven. Nimeshamujulisha. In the name of the Lord. God bless you. God keep you. God preserve you. Send your tithe and your offering in Jesus' name. So nimeombea kila kitu. So what we are doing.